Chuo cha Uongozi wa Mahakama Lushoto IJA kimetoa mafunzo kwa watumishi wa Bodi ya Sukari Tanzania, lengo likiwa ni kupunguza migogoro sehemu za kazi. Mafunzo hayo ambayo yamefanyika chuoni hapo yaliwashirikisha maafisa wa Bodi ya Sukari Tanzania wa ngazi mbalimbali. Mkuu wa chuo hicho ambaye pia ni jaji wa Mahakama ya Rufaa, Dr. Paulo F. Kihiwelo, amesema mafunzo hayo yatawajengea uwezo kwenye eneo la ufafanuzi kuhusu sheria tasnia ya sukari.
Tunatoa mafunzo ya namna hii kwa malengo mengi tu, lakini lengo la kwanza, na nafikiri mara nyingi Mheshimiwa Jaji Mkuu katika swala la utoaji haki huwa anazungumza, katiba inasema mahakama ni chombo cha mwisho katika utoaji haki, kwa maana ya kwamba na wengine huko chini wanatoa haki kwa njia moja au nyingine. Sasa Bodi ya Sukari ina wajibu wa kutoa haki, na ndio maana inatoa leseni. Maana yake mtu ni haki yake kupata leseni, lakini mwingine sinaweza mkamkatalia, si ndio? Kwa haki, mahakama ni chombo cha mwisho, lakini na wengine wanatoa haki kwa njia moja au nyingine katika utendaji wao wa kazi. Sasa wajibu wa sisi kama chuo, tunajengea uwezo watumishi wa mahakama ili waweze kutenda haki kwa namna ambayo ni nzuri, lakini tunawajengea uwezo vile vile wadau wa sekta ya sheria ambao kwa nia moja, kwa njia moja au nyingine wanafanya kazi ya utoaji wa haki ili waweze kuboresha utoaji wao wa haki. Na hapo tunapata sisi vitu viwili kama nchi. Tunaisaidia nchi, maana yake ninyi mkiweza kutoa ile, mkiweza kuwasaidia wadau wakatekeleza wajibu wao, ukatoa leo leseni, ukasimamia vizuri, ukadhibiti vizuri soko hilo, tasnia ya sukari, maana yake utafanya uchumi ukue. Kwa sisi kwetu tunakuwa tumefanikisha ukuaji wa uchumi katika nchi. Lakini kingine tunachokifanya ni nini? Nyinyi mkiweza kufanya kazi yenu kwa mkatoa haki kwa njia ambayo ni nzuri, maana yake hakutatokea migogoro. Na kusipotokea migogoro, tunapunguza migogoro mahakamani. Kwa hiyo tuna backstop kwa Kiingereza, tunazuia migogoro isitokee, kwa maana ya kwamba mahakama itabaki na ile migogoro ambayo ni mizito sana, lakini yale mengine ambayo ni ya kawaida nyinyi mtakuwa mmeweza kuyafanyia kazi. Kwa hiyo hilo ndio lengo la sisi ya kufanya kazi na wadau kama Bodi ya Sukari, na ni wajibu wetu kimsingi ambao upo katika sheria ambayo inaanzisha chuo ni moja, ni wanasema ni kusaidia dispensation of justice, na kama tulivyozungumza kwamba ya haki na wengi wanatoa haki, mahakama tu ni chombo cha mwisho. Kwa hiyo kuwepo kwenu kwa kweli tunawashukuru, kama alivyosema Profesa Masai kwamba tunashukuru kwa kuchagua chuo chetu kama ni sehemu ambayo mnaweza kuja kupata mafunzo.
Linus Bwegoge ni mkuu wa rasilimali watu na utawala kutoka Bodi ya Sukari Tanzania, amebainisha kwamba mafunzo hayo yatawafanya wajue sheria za Bodi ya Sukari na taratibu zake, kwani matarajio yao ni kuongeza ufanisi kwa watumishi ili kila mmoja aweze kutoa huduma kwa wananchi.
Taasisi yetu inashughulika na masuala ya huduma za udhibiti na uratibu wa maendeleo ya tasnia ya sukari hapa nchini. Kwa maana hiyo tunatekeleza sheria ya tasnia ya sukari pamoja na kanuni zake. Kwa hivyo tukaona ni vema tuwalete wafanyakazi wa Bodi ya Sukari waje hapa kwa ajili ya mafunzo ya sheria hiyo ya tasnia ya sukari na kanuni zake.
Kwa majina naitwa Tumwendele Peter Gila, ni afisa maendeleo mipango na uratibu kutoka Bodi ya Sukari. Kutokana na mafunzo ni mengi sana tutajifunza, na haya yote ni kwa ajili ya kumuunga mkono Mheshimiwa Rais wa Jamhuri hii ya sita, lakini pia katika utekelezaji wetu pia tunazingatia sheria na kanuni ambazo sisi kama Bodi ya Sukari tutazingatia na kuzifuatilia.
Tunapata taarifa mbalimbali ambazo zingine tulikuwa tuzijui katika mafunzo yetu. Kuna mambo ambayo tutakuwa tuyajue hatuyafahamu. Tunashukuru Mungu tunafundishwa baadhi ya sheria, taratibu na miongozo ya utumishi inatusaidia kusema kweli.
Chuo cha Uongozi wa Mahakama Lushoto IJA kina jukumu la kuwajengea uwezo watumishi wote wa mahakama kwa lengo la kuboresha utendaji kazi wao, pia kwa mashirika ya kiserikali na yasiyokuwa kiserikali yanayotoa huduma za utoaji haki nchini. Ibrahim Kunoga, Global TV, Tanga.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.